Ni familia inayoishi kwa hali ya uchochole, mama mzazi kila uchao akiwa na imani kuwa ipo siku mwanawe atatembea. Kila mzazi huwa na furaha akijaliwa kupata mtoto ambaye huongeza tumaini la kuwasaidia wazazi wake siku za usoni. Ila katika kijiji cha Buyangu, lokesheni ya Kambiri, eneo bunge la Shinyalu, familia ya mtoto Iragu imesalia katika njia panda baada ya mtoto huyo mwenye umri wa miaka 14 kupooza mikono na miguu licha ya yeye kuzaliwa akiwa buheri wa afya.
Huyu mtoto nilimsaliwa tu akawa na afya, akaanza kutembea. Lakini alifika tu mahali akaanza tu kuishia tu nguvu kwa miguu. Hiyo miguu ikaanza tu kuisha nguvu, nikaona tu mikono imeanza kujikokota na akaanza tu hivi. Sasa nikaanza kujifikiria nini yenye inafanya mtoto ajikokota hivi. Na akaendelea tu hivi. Lakini afya yake ilikuwa tu mzuri. Nilisaliwa tu mtoto wangu akawa na afya. Lakini mahali penye alifika, alifika tu miaka kama 7 hivi na akaanza tu kujikokota.
Ila alipofikisha umri wa miaka 7, dalili za kupooza kwa viungo vya mwili zikaanza kuonekana na hata kusitisha masomo yake.
Huyo mtoto wangu nilisaliwa akawa na udhaifu. Nimetembeshwa hospitali, hata nimeenda Malava, tukashirikiana na wasungu kwa huyu mtoto. Lakini hao wasungu tena walitoka Malava, nikakuja na mtoto nikakaa naye hapa. Kuna mama mwingine tena akaniita huko Kitale, nikaenda mahali penye panaitwa Dreamland. Nilipeleka huyu mtoto Dreamland, wakapasuliwa hiyo miguu, wakatengeneza, lakini ilishindikana tena kuendelea na hiyo safari. Vile nilirudi hapa sasa, nilikwama tu hapa na huyu mtoto na sina usaidizi wowote.
Masaibu ambayo mtoto huyu anapitia imewasababisha wakazi na wasamaria wema kutoa wito kwa serikali na mashirika yasiyo ya kiserikali kujitokeza na kusaidia familia hii.
Ni kwa mashirika sio ya serikali na yale ya kiserikali ambayo wamepewa mamlaka ya kuweza kufikia watu ambao wana mahitaji na upungufu kama huu, waweze kuwatembelea, kuwapatia usaidizi zaidi, kwa sababu sisi tuna mapato madogo tu ambayo Mwenyezi Mungu ametuwezesha tunafikia hawa watu, lakini tunawaomba kwamba waje wasaidie watoto kama hao kwa wingi, kwa sababu ni wengi katika hii nchi yetu ya Kenya.
Tunaomba kama tunaweza pata usaidizi, apate kitu kama wheelchair imsaidie, lishe bora na masomo.
Na pia akaweze kupata elimu. Tunaweza kushukuru huyu Mwenyezi Mungu.
Nikiripotia runinga ya Ebru, mimi ni Ode Francis.